Nitwa Uwiringiyimana Theogene, bakunda kwita Theo Bose Babireba. City Cobra ni sisi kwa sisi.
City Cobra TV, sisi kwa sisi.
Hello, what's up everybody? Go and subscribe to the YouTube channel City Cobra. City Cobra TV, sisi kwa sisi.
Nani atanichimbulia wese? Mbona shida ye? Eti wote wanajiweza wote, mbona noma ye?
Huyu ni Tony Repro ku City Cobra TV. Fata City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.
Yellow, yellow, City Cobra say hello.
Be original.
Ah, yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Unaona maisha ya kambu iko magumu sana na watoto, unafanya kazi kukampu haiendeki.
Sasa iko sasa hii unayongea Luganda au unabakaribisha tu mu Kiswahili?
Nayo Kiganda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Jebaleko fulikayo wagala mereki jagala kawunga.
Ke unasalimia hata girlfriend wako au bibi yako naye ajisikie kama au kuna wamingi ukisalimia mumoya vinaharibika.
Hapa tunakamata mizigo, tuko na cargo, tunakamata mizigo ya kutoka Kampala tunaileta paka Goma.
Ndio.
Yeah.
Mizigo iko transferred ni vivre, chakula ama vitu kama ile unapa ile kustoa yetu, ile ni mabitu ya kujenga, ile ni makinga, ile ni maufa.
Okay. Okay.
Na yenye hatuwezi beba ni kama vile silaha ama drug.
Hello City Cobra TV, it's your girl Queen Chaka aka Slim Baby. I'm back again on Vibe ku Vibe. First of all, ningelitaka niwakaribishe kutoka katika sherehe ya Idi, Manager Msichoke, Sharif, the Boss Lady Grace Letitia, Nuts Official Alo, Vegas the Queen na watazamaji wote wa City Cobra. Bila pia kusahau DJ Sasa Ayeye Ayeye, muko kule, nina wasalimu sana. Nilikuwa nishapotea, wengi walikuwa wamejiuliza Queen Chaka amepotelea wapi? SK aliolewa, ile walikuwa wajue majibu. Mimi nimerudia tena sana sana tena sana ku vibe ku vibe. Kwa sasa tuko Kampala, mnaona vimeshanje, nimeangara, nimenenepa, pesa kabisa zimeongezeka. Kila kitu kiko maridadi. Nilitaka kuwajulisha 11th May hii mwezi ni birthday yangu, ninaeneza miaka 22 ya kitoto, siazeka ya kitoto. Ningetaka kuwakaribisha nyinyi wote kwenye party itakuwa na sana Rena Pub. Ninataka mkuje, wenye wiko na magifti mulete, wenye wangelitaka kusukuma, tutaona comments zenu pale, tutawajibia. Asante sana kwa support, asante sana kutupenda, na sisi pia tuko hapa kuwaserve. Na njoo vile kwa sasa tuko Kampala, tuko tena Chaka, nikiona image inachanje, hatuko tena mumamiti. Nilikuwa naona comments mbalimbali mko nasema kwa jua nini kila talk show mnakamatia mumamiti. Nikiwaza comment size itapunguka. Sai tuko Kampala Kinshasa. Wengi wanajiuliza Kinshasa SK itezi patikana mkampala, hauyue. Kinshasa ni fasi iko Rubaga Road opposite na Musaja Lumbwa, so iko na vitu mbalimbali, kwa marestora, kwa mabare. We mtu mwenye uko Bulaya, uko Kongo, ungelitaka kupata kafasi kenye utezi chill, fasi ya bie iko hapa, fasi ya bakwenu, bakongomani wenzenu wanaongea lugha yenu nye munaelewa. Usipotee, acha tukutembeze na uyue wapi kwenye utezi patikana, usipotee.
Ah, yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original.
Yellow, yellow, City Cobra say hello.
Be original.
Ah, yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original.
Papa Amis Ismail, Kakoki, Ali Smart Collections.
Hello City Cobra TV, kama vile nilivyowaambia, kwa sasa tuko Mukempla na kwa sasa tulitembelea Rubaga Road.
Nilikuwa taka nikujulishe weye mtazamaji wa City Cobra TV mwenye uko kule, uko mbali, uko Amerikani, uko Congo, uko Norway, moreover the world, ungelitaka kuvisite Uganda, wapi exactly kwenye ungelifikia? Binini vyo unahitaji? Unahitaji kia kukunywa, unahitaji restaurant, unahitaji nini? Tuko na wandugu zetu wa Kongomani wanayofanya kazi mbalimbali. Kwa sasa tunakuja tuone. Weye usipoteze adrese yoyote. Tunataka tumuone mama atuambie wapi kwenye iko located na tuambie vinini venye anafanya. Na weye mwenye uko kule unataka ukule chakula ya kijijini, usipotee. Usiende fasi kwenye utakula chakula nya ujisikie kama hautaki juu ya njala, lakini nataka ukule chakula nyonayua antuka umefika nyumbani. Jambo mama, habari za masiku?
Jambo sana dada. Mzuri.
Kwa ufupi nataka ujieleze kwa majina yako na vinini unafanya.
Mimi wananiita kwa jina kwanza hapa kukazi wananifahamia kujina Mama Jojo.
Ndiyo. Mama Jojo.
Napiga hapa pa Kinshasa City. Napiga chakula ya Congolese food. Nasonga ugali ya muogo, ugali wa mahindi, nachanganya ugali na ya muogo na mahindi, napiga wali, sombe, nyama, samaki, nyama ya mbuzi, samaki ya boilo, kabisa chakula yote ya Wakongomani mimi napika.
Hiyo napiga. Sasa like unaanzia ku breakfast au unapiga lunch peke yake?
Napiga lunch peke yake na supu.
Okay, na nilitaka nijue eske kusiku utezipata bakastoma bangapi na Baganda wanakula chakula yako au Wakongomani peke yake?
Ye wote Waganda wanakula kidogo, Wanyarwanda, unajua Mnyarwanda na Mkongomani wanakula chakula moja.
Ndiyo.
Warundi wanakula, lakini wengi kabisa ni Wakongomani wanakula.
Wengi ni Wakongomani. Sasa kusiku tezipiga kilo ngapi za mchele au unasonga kilo ngapi? Kisha ushawahi kupata losi au unajikuta kwa siku abakukula unahomba vya vile?
Yes, unaona mambo ya restaurant haikwagi kila siku chakula inaisha.
Ndiyo.
Kuna wakati chakula inalala, kuna wakati inaisha, haya. Lakini losi kama iko na mkazi na mkosagi losi.
Sasa ile chakula yenye nalala, kwa mfano kama ulipiga nyama au samaki, unaichemsha unaiuzisha tena au unamwaga?
Kuna wakati na chacha mimi na mwanga, ama mimi nachemsha napelekea watoto nyumbani.
Unapelekea watoto nyumbani. Sasa wewe uko mrefugee au wewe uko refugee?
Mimi niko refugee hapa. Lakini niko refugee wa kampu, siko hapa.
Unaingia uko kwa kampu gani?
Niko kwa kampu ya Chaka tu.
Uko mtu wa Chaka?
Niko mtu wa Chaka.
Sango basi banduku ndugu yangu jameni.
Niko business hapa lakini mambo
Kisha unarudi. Sasa nilikuwa taka utuambie like kinini ke kilitumaka unatoka Chaka unasema acha upie Kampala uanze business yako.
unaona maisha ya kambu iko magumu sana na watoto. Unafanya kazi kukampu haiendeki. Njo nikaona nikuje nifanye tu business hapa.
Sasa
Lakini sikuanzia hapa Kinshasa City.
yeah.
Nilianzia Mkisenyi huko wanaita nini? Kukasato huko fasi ya wayai wayai. Ndio fasi nilianzia restaurant. Nikatoka huko njo nikapanda sahi barabara Msajalo.
Sasa na kutoka Chaka ulianza tumikiana au we ulikuwa na just na capital yako kasema ngoja nitoke Chaka nikie nianze tumika?
Mimi nilianza tumikiana kwanza.
Ulianza tumikiana.
Nianza fanyizia mtu kazi yake ya restaurant.
Ndio.
Nikatoka ku restaurant nikapata pesa kidogo njo nikafanya ya kwangu.
Na walikuwa kulipa pesa ngapi na ulitumikaka kulikuwaka muda gani? Muda wa muda mrefu?
Ilikuwa pesa kidogo. Nilikuwa napokea 5,000 kwa mwezi na kusiku.
Kumwezi au kusiku?
Nilikuwa napata 5,000 kusiku. Maana kwa mwezi nilikuwa napata mitwaro 15.
Mtaro 15. Yeah.
Sasa nikaona haitanifanyizia, nikakuwa nakula kidogo naweka naweka. Njo nikasema hapana, nianze fanya sasa yangu. Njo nikafanya sasa yangu ya pesa kidogo, ngise nikapanda polepole.
Sasa na ulianzaka na capital ya pesa ngapi kwanza?
Nilianzaga na capital ya mitwaro 6.
Mitwaro 6.
Nilikuwa napiga chakula 2,000, ugali maharagi. Nikaenda niko napanda pole pole.
Ukaenda uko napanda. Sasa na tunataka utuambie kuhusu hii Kinshasa. Hii Kinshasa ni ya Mkongomani au ni ya Mganda?
Sio ya Mkongomani, ni ya Muganda.
Ni ya Mganda.
Sasa alipanga hii jina ya Kinshasa, hii barabara ya Musaja Lumba, aliona kuna kuja Wakongomani wengi. Na wengi wako na mahoteli hapa. Safudale ni ya Mkongomani, Kuko hii exotic wanaita kwa Msokeni ya Mkongomani. Ndio akaona aweke hii jina ya Kinshasa sababu Wakongomani wengi wakiona hiyo jina wanaingia ndani.
Wakongomani wengine wasikie ile jina bakie uliza nini nyeko.
Na sie inatusaidia tunapata Wakongomani wenzetu wanakuja sababu ya jina.
Oh. Ndio, yeah. Okay. So ninataka uniambie like mwi business challenge gani nyosha pata juu hapo natumika na wakongomani peke yake au muko mixed na Baganda?
Tunachangana na Waganda.
Sasa uniambie hapa challenge gani nyonapata, kama kwa ubaguzi ya kabila, kama hakuna mna cooperate vile vyote tukipata.
Yes, unajua hiyo mkazi kama unaishi kwa watu haikosagi. Mimi niko Mkongomani au ni Waganda. Wakiona Mkongomani kama naikaa kwao, akinisikia mimi naongea Kikongomani anatoka, anakuja fasi yangu hawezi furahi.
Anakia kwako. Ndio.
Wanasirika.
Wanasirika
Lakini tunaenda nao tu pole pole.
pole pole. Sasa na message gani nyote sitaka kupatia mtu mwenye iko chaka anachunga tu mupokero juu nisikie wanataka ta mupokero, kuko bamama bamoya pale habana kya kufanya, baye batanzia wapi? Tunataka bapatie message nyetezi bajenga nabo, kama balikuwa banalala balamuke, bayue kama hope ingali, bayue kama batezi weza mu maisha, nabo batezi jitumikia, nabo banapata pesa banajianzia ka business kao.
Hivi wanasema mpokero nataka aisha, tujui kama ni kweli ama kama ni uongo.
Ndio.
Hakuna mwenye anajua kweli.
Ndio.
Lakini ya mzuri ilikuwa kufanya kazi. Wanafanya kazi, wanatafuta kazi ya kufanya. Hata tungoe mpokero iko pesa kidogo.
Ndio.
Mtaro moja ni 3,000 hawezi kuweka mtu.
Ni kweli.
Ni shida tu. Ni kujikaza, wanafanya kazi, wanatumika. Kufika Kampala kweli ni mbali. Ninaomba pesa, lakini ni kujitahidi. Hata hapo hapo kwa mbini wanapasha fanya kazi na wataishi. Hata ngojea mpokero ya mtaro moja ni 3,000 haitafanya kitu.
Ndio. Sasa unaishi peke yako au uko na watoto au uko na familia huko au unaolewa vipi?
Mimi sina bwana, niko tu na watoto tunaishi.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 4 na mimi nachunga mayatima wengine 4. Hapa niko na watoto 8 ndani ya nyumba.
Wow. Eske na wale wayatima unapata usaidizi au we mwenyewe ndio unawa?
Mimi mwenyewe tu nawasaidia tu.
Oh my God.
Walikuwa tu watoto wa rafiki zangu, mama akakufa, aya, nikabakia na watoto.
Ukaamua kuwachukulia, kuwaangalilia. Sasa
Watoto walikuwa wanajua mimi niko ndugu ya mama, mama mkubwa, mama mkubwa. Aya, nikasaidia tu hivyo.
pole sana kabisa. Sasa na wote wanasoma au tu wanaikala nyumbani?
Wanasoma, wote wanasoma.
Wote ndio wewe peke yako ndio unawalipia?
Nawasomesha, wanasoma.
Oh, Mungu asaidie kabisa. Sasa iko sasa hii unayongea Luganda au unabakaribisha tu mu Kiswahili?
Nayo Kiganda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Jebaleko, fulikayo, wagala mereki, jagala kawunga.
Oyagala kawunga sente meka.
Meka ile tu.
Ushongea pesa second mile wanaita mkiganda.
Mitwaro na mitwaro 5, mitwaro 5.
Mitwara 5 sinakuwa mitwaro 50.
Siyuwe mimi Luganda lunanishinda sana.
Manake wakakuiba wate.
Sawa, mimi nafanya kazi na Wakongomani tu pekee yake. Unajua ukishapiga chakula Mkongo utaongea na Wakongo.
Hakuna.
Muganda hakuna kukua.
Manake sai ukipata kibose kya mganda kinakutongoza na burefugie na butokemo na kizali.
Kwanza siwezi itika juu niko na hawezi itika kwanza niko refugee ndaenda.
Basi utamwambia kama uko refugee.
Hata atajua tu sasa kiniambia nimuonesha ID yangu nafanya nini. Ataona tu.
Ni hatari kabisa. Ndio kisi manake hapa kazi inaendelea tu polepole.
Wana hapa ni kujikaza tu ya shida iko tu mingi. Ona niko nafanya restaurant nishagonjwa. Magonjwa niko nayo ni magonjwa ya pumo, wananikataza moto, wananikataza moshi.
Oh.
Sasa hakuna gisi niache kazi, juu hakuna gisi ndaishi na wale watu.
Manake unaifanya juu tu ya watoto waishi ya.
Juu tu lakini tu ni kukazana. Kuna mara sauti hata kuongea siongei. Kama moto inakuwa mingi, moshi inakuwa mingi, vinafungana vya hivyo. Lakini kujikaza tu.
Sasa asante sana mama, tunashukuru. Nikiwaza wenzetu kule wakitutazama kwenye City Cobra TV, tumewaonesha restaurant nyeko hapa Rubaga Road Kumusaja Lumbwa.
Ni ya mkongomani mwenzetu anapiga chakula nyeko traditional. We mwenye uko mbali, unatoka Amerikani, unatoka wapi, ungelitaka kukula chakula kijijini, utamfikia. Dada, ulituambia majina
Mimi wanaita hapa kumsaja Alumba kwa Mama Jojo restaurant.
kwa Mama Jojo ni jina
Ya jina yangu ni Banu.
Banu, kwa dada Banu.
Lakini wengi wanajua ya Mama Jojo.
Wengi wanajua Mama Jojo lakini jina yake Banu. Sasa dada, kuko watu wawili au watatu bongelitaka kusalimia kule wakuone.
Siwajui, sijui kama wako wapi. Na wasalimu wote, msitusahau, mko natukumbuka. Kama mnakuja huku mnatutembelea, tuko na yote. Chakula yote iko, mukuje mukule, ugali iko, sombe iko.
Ndio.
Hapana machakula ya makopo ya kupiga tradition ya Kongo.
Ulisahau kutuambia plate moya ya nyama na bugali unauzisha pesa ngapi?
Ni mutwaro, yote ni mutwaro.
Chakula yote ni mtwaro na maragi ni mtwaro.
Mtwaro. Yote mtwaro.
Manake hii ni classic restaurant. Ukuye ndo najieneza kabisa muposhi uyo ni mtwaro yako. Kama ni mukene na bugali ni mtwaro tu.
Na pombe iko hapa, mnakuja mnakunywa bia, yote tuko nayo, wine, whisky, yote tunawapa.
Yote viko kabisa. Watazamaji wa City Cobra, nina wachunga kwenye birthday party yangu, na wenye hawataweza kukuja ku birthday party, kuko mobile money number 07575 za kufata, mketia comment ndawaendeleshea. Love you guys. Kama vile nilivyo wa promise, tutatembea vipindi mbalimbali hapa Kampala, tutazame wa ndugu zetu, wa refugee wenzetu, wakongomani wenzetu, tuwaambie binini wanafanya. Tunataka tujue lifestyle yao. Kwa sasa tuko hapa kumsaja Alumbwa, kuko mezo atuye wanafanya, tunaona biko apakiza mizigo, atuye ni mizigo gani? So tunataka tuyue wanafanya kazi gani, na we mwenye uko mbali au uko Amerika kama uko Kongo, uyue kama usaidizi fulani nye batezi kusaidia. Acha tubabebe katika kipindi chetu, watuambie na muone watu mbalimbali wajitambulishe kwa majina na makazi wanayofanya. Jobless, let's go. Kwa sasa tunafika tunaangalia kuko bazee wetu wawili wanataka wajitambulishe kwa majina na watuambie kazi ze wanafanya, kisha tutaendelea. Jambo papa.
Jambo sana mama.
Kwa majina unaita nani?
Kwa majina naitwa Jafet, niko Mkongomani na mimi naishi Kampala miaka mingi na niliwahi ishi na Chaka.
Ndiyo.
Nafanya kazi ya transport.
Transportation.
Niko transporter.
Sasa mu transportation muna kuko mizigo yote mnaibeba au kuko mizigo nye mnapasha beba na mpashe beba?
Ndio, mkazi yetu nafanya mko riski za mingi. Kuko mizigo tunaweza beba na hatuwezi beba.
Okay. Acha kwanza tusikie na majina ya papa mwenzetu kungambo ya pili. Papa jambo.
Jambo mama.
Kwa majina unaita nani?
Jina langu Papa Willy.
Papa Willy, hapa mnafanya kazi gani?
Tunafanya kazi ya transport, tuko na cargo freight ole kazi, tunasaidia benjetu batoto wa Kongo. Naona hapa Kampala tunaishi hapa masiku mingi sana.
Sasa hii mezo yenu banaita eh?
Yes, agence yetu jina ni Olekaz Rapid Transport.
Okay.
Yeah.
Na hapa mnafanya kazi gani?
Hapa tunakamata mizigo, tuko na cargo, tunakamata mizigo ya kutoka Kampala tunaileta paka Goma.
Ndiyo.
Yeah.
Nilikuwa nataka uliza, ulisema kuko mizigo nye inapasha tembea na nye haipashe tembea. Tunataka utujulishe mizigo gani nye inapasha kuwa transferred na venye havipashe kuwa transferred.
Mizigo iko transferred ni vivre, chakula ama vitu kama ile unapa pale kwa store yetu, ile ni mabitu ya kujenga, ile ni makinga, ile ni maufa.
Okay. Okay.
Na yenye hatuwezi beba ni kama vile silaha ama drug.
Oh.
Ile hatubebaki, ile hatuwezi gusa ile kabisa.
Vile manake abiruhusike na bakisha kukamata manake banakufunga.
Habiruhusike. Hata na madawa fulani fulani za farmasi hatubebaki. Madawa mingi mingi ya farmasi ya Uganda hairuhusiki kuingia Kongo.
Ndio. Okay, sasa hapa mnatumika tu nyie wawili au kuko wafanyakazi wengine?
Tuko na wenjetu ingine biko ku terrain.
Okay.
Hapa tuko 5 personnes. Yeah, ingine bakingali ku terrain na mimi nilitoka ku terrain parce que mizigo tunachukua kule ku ville.
Okay.
Na tunafikaka tunaenda ku terrain kumobiliser ba client, kusensibiliser ba client, tunaleta mizigo kwa agence.
Oh.
Yeah, sasa si tunafika benjetu tena bakashuka ku terrain, ainsi de suite.
Watazamaji wa City Cobra TV, hapa niko ku Olekaz Rapid Transport. So tulikuwa taka tuyue we mtu mwenye uko mbali kule, uko na vitu vyako unataka uvitume kwa vipindi mbalimbali, sagisi uvitoe we uko Bulaya unataka vitu vyako vitume Kongo, utafikia wapi? Nani motaaminia? Juu hizi masiku nye batu bemuko Bulaya mwaminie tena bandugu zenu au barafiki. So tunataka tukuoneshe fasi wa uaminifu konapasha tia vitu vyako na vitafika kwa usalama. Tunataka tuyue papa, tulikuwa taka tuyue kama hivi vitu mnavituma tu Kongo au na nafasi zingine mbalimbali.
Na hii round tulifanya ya mwisho hapa, kuna mizigo tulipeleka Kongo, ilitoka Canada.
Okay.
Ilifika hapa, tukaipokea, tukaituma Kongo. Tunapeleka mizigo kutoka hapa Kampala mpaka Goma na Bukavu, bado hatujafungua njia ya Uvira. Na kuna kwa mizigo kidogo kidogo inatoka Kongo nayo inafika hapa tena ya customer wetu. Wa customer wetu wanajisikia biko free, sababu tuko na rapidite mshie, tunafikisha mzigo ya mtu kwa wakati kisi na stahili. Tunatumika Goma, Kampala, Kampala Kisangani, ndio vile tunatumika.
Okay.
Goma Kampala, Kampala Kisangani, Kisangani Goma, Kisangani Kampala up to Goma. Ndio vile tunafanya.
Okay.
Tunapokea mizigo yote, wa customer wetu wote wanapiga simu na tunasaidia customer. Sisi tunakuwa souple kwenda kukuta customer kwenye iko kukamata mzigo. Sisi tunaenda kukamata mzigo.
Yaani mnafanya na delivery.
Yeah.
Okay.
Anatuambia niko na mzigo fasi fulani, tunaenda shi wenyewe kuichukua, tunafikisha hapa kwa kampuni, tunapanga gari hivyo na hivyo.
Kuichukua. Sasa nilikuwa nataka niyue hii mizigo kama mtu anataka tuma charges munalipisha before na biafika au bikishafika njo wanayua lipa pesa?
Bon, ça dépend gisi tunatumikaka mizigo, tuna taxe prix hapa Kampala. Kama client iko na possibilité ya kulipa sur place, anaweza kulipa, soit analipa ku destination, soit analipa hapa.
Okay.
Ndio tunaitaka analipa pordi, analeta mizigo hapa, tunampatia bei. Kama iko na possibilité ya kulipa hapa, anaweza kulipa hapa, mais plus banalipa ku destination. Sasa mizigo inafika mbele ya récupérer mizigo, ndio akalipa.
Okay.
Sasa nitaongeza tena par rapport à gizi confrère wangu anasema transport haina frontière, tunatumika presque partout. Tuna mizigo inaenda Kinshasa, Lubumbashi, Kasai, Matadi, partout. Nauliza ta banduku yetu bakongole bakingali ku mapays ya Amerike, Canada, Europe, partout partout biko muko rassuré kama uko na mizigo nayo tuma ku Congo inafikia kwetu hapa.
Norway.
Tuna travailler en partenariat na government ya na poste, tuna travailler en partenariat na DHL. Mizigo inafika, tuna distribuer, naenda ku destination tu Congo. Batu bote batakuwa servi sans problème, batakuwa en fait batakuwa satisfait quoi.
Watazamaji wa City Cobra TV, nikiwaza mnasikia na mko naona, hii ni bahati kwenu. Tuliwaambia tutawatembeza mu vipindi mbalimbali, tusapoti bandugu zetu ba refugee wenzetu, banatuambia na gisi tutezi kuwa na mizigo au tutezi kuwa na vitu vya kutuma fasi mbalimbali, gisi tunapasha vituma, na banasema kama we mtu uko kule au baaminie, it is possible banakubebea vitu vyako konataka, kisha unabalipa after. So aba njo batu bakuaminia. Sitaki mupotee, sitaki mwende wapi baba kule, na we mwenye uko kule auaminie bandugu zako, aba iko bandugu zako, lakini utezi baaminia nona yako tabakutana juu hapa biko standby, abezi toka. Tuko na kaka mwingine hapa anataka ajitambulishe na tuambie anafaa kazi gani hapa Olekaz Rapid Transport. Jambo kaka, kwa majina naitwa nani?
Jambo dada, kwa majina naita Richard.
Au Richard, tulikuwa taka tuambie hapa Kolekazi unafaa kazi gani?
Bo hapa kole kazi sisi tunaishi tunakaa hapa kwa kuchukua mizigo kutoka Kampala kwenda Goma, mahali yote Kongo niseme.
Okay. Okay.
Ndio kazi tunafanya hapa.
Okay, kwa sasa tunataka watutembeze ndani tuone vitu mbalimbali wanayo transport kutoka Uganda kuma nchi mbalimbali. Papa, tulikuwa taka utuoneshe vyenye mnatembezaka.
Ingia.
Hivi ni vinini? Hivi hapa
Hii ni mavitu ya kujenga wanaita machano.
machano.
Kuko F channel, S, C channel,
Okay.
angle channel na ni vitu ya kujenga kwa inajenga ndio ni ceiling plafond.
Ceiling. Oh. Okay.
Na hii ndio store yetu ama biro yetu.
Okay.
Tuko na makinga ya waleta makinga hapo pale.
Tuko na maufa mabafle ziko pale, tunapeleka ile yote.
Na matelevizio vyote mnabeba.
Vyote tunapelekaka. Hii ni masola.
Na frigo itezi fika.
Ile pale ni frigo pale chini.
Oh, okay.
Na ile ni makwizi, vitu ya kupiga, vitu ya mnyumba.
Okay.
Na hii ni machoka ndio inatumika pamoja na hii machuma iko hapa nje. Lakini na tuko na nyingine vitu tellement que store tuko kidogo, tunatiaka vitu vingine huku nje, twende huku nje nikuoneshe.
Okay.
Tuko na mavitu vingine hapa hivi. Ni mizigo yote tunapakiza hii yote hapa. Hii yote ni mizigo tunapeleka Kongo. Hii ni maarrosoir nao tunapeleka. Na hii ni wanaita lit de campagne, vitanda kama je vitanda ya basoda, lit de campagne. Hivyo tunapeleka Kongo na tunapeleka pia na maspare za gari. Spare yote tunapeleka. Nilisema njoo atupeleke vitu ya mbaya yenye hairuhusike na government.
Na government ya Uganda ya.
Ya njo ile.
Okay. Nafurahi sana kabisa na watazamaji wa City Cobra TV wenye wiko natuona antuka wataipenda sana.
Ya.
Juu kuko batu kule nilisikiaka kuko nani kuko manager moya hivi mwana supportingaka Chaka Romanji Chubaka.
Ya.
So iko na vitu vyenye alitaka tuma me akatuambia hakuna gisi aminie batu, hana confiance na batu, anakuwa Australia so unamfahamia?
Hana confiance na batu. Chubaka namfahamia. Yeah.
So Chubaka, na we kama uko kule uko natuona kwa City Cobra TV, this is an opportunity for you. Tumepata watu wenye utezi aminia na contact zabo tuko nazo, utaandika down the comment, tutakureply kama uko interested.
Yeah.
Utezi tuma vitu na vinafika safely na vinafika fasi ambayo wewe ulikuwa unatarajia zifike. So na kuhusu aba watu wenye biko Bulaya wanataka kutuma manguo kutoka Uganda Bulaya, abyo tezi viongee kwa nini?
Ile nayo tunaifanya sababu kuna mizigo nilikwambia, kuna mizigo ilitoka Canada nilitumana Goma wiki inapita.
Yeah.
Na ni vile vile tunafanya tuna faciliter ba customer yetu. Kama iko na mzigo wa kutumana Bulaya, shi tunajipresenter ku DHL.
Okay.
Kama na shi tuko wa transporteur sa vile yabo banatufanyia kama réduction par rapport na kisi we binafsi unaweza enda ku DHL, lakini shie tuna collaborer na DHL na Poste, banakuwa kuna kama réduction atiliaka batu ba client.
Okay.
Kama tunakia na client mfanzia ka réduction kidogo kidogo. Ndio vile. Adresse yetu hapa Kampala, tuko hapa Kampala Rubaga Road, Msaja Alumbwa, opposite na polisi.
Yeah.
Opposite na polisi. Na Goma adresse yetu ni mu Gare Centrale pale kwa Kaneza. Mu Gare Centrale tuko na office pale. Namba ya office ndio sikumbuke vizuri, lakini tuko na office pale. Ukifika tu pale utakuta tuko na pancarte kubwa pale inaonyesha kwenye office yetu iko. Na mu niveau ya Goma tunatumika na tuko na ba agent yetu watatu pale, tuko na Papa Alain, tuko na Mama Betty jo trésorière, Papa Alain jo manager, na tuko na mwingine iko chargé na pointage pale, jina yake ndio nahesabu. Hapa Kampala tuko na équipe ya 5 personnes, bengine bashuka muterexi kwa frère kwa sema, mais vile tunatumika en collaboration.
Yeah. Sasa tulikuwa taka mtu mwenye kwa kuona kule mwenye atezi taka akwe in touch na wewe, utezi pana nimero yako juu watu wenye biko nje wenye biko mbali wapate kisi batezi kupata ku WhatsApp.
Namba yangu ni +256 75 48 72 335, ndio namba yangu ya WhatsApp inafanyisha.
City Cobra TV mkitutazama hapa, niko na kaka Richard, nataka atuambie maisha ya Kampala, atuambie kama ni refugee, atuambie kama alikuwa mkampu ya wapi, vile vyote tunataka tubijue, tunataka aingililie deep his life, atuambie all about himself.
Asante dada kwa kunipatia hiyo swali.
Ndiye.
Mimi ni refugee wa camp ya Nakivale.
Okay.
Sasa unaona maisha ya camp iko ngumu sana. Ndio kwa maana unaona tunafika hapa Kampala kufanya kazi mbalimbali kwa kuona siku ziende mbele na familia iishi.
Ndiye.
Ndio kwa maana kwa kuwa refugee si mambo rahisi, lakini tunajitahidi polepole na Mungu anasaidia. Kwa maana maisha iko ngufu sana Kampala, hata Uganda nzima kwa sisi wa refugee. Kwa maana chakula wa camp hawapane chakula vizuri, maisha iko ngumu, matunzo ni mbaya. Sasa at least tunakuja Kampala tutafute jinsi ya kufanya kazi mbalimbali.
Unamaliza muda gani kule Nakivale?
Bo, Nakivale mie nilifika 2016.
Nilifanya mwaka mmoja nikatoka Nakivale nikakuja Kampala.
Sasa na kukianza hii kazi ilikuwa kope au ulianzia makazi fulani fulani njo ukifika hapa?
Bo, mimi nilifika hapa, tulianza agence iko ndio agence ya kwanza, nishawahi tumika kwa agence ine.
Okay. Ndiyo.
Hii ndio tunaanza sasa hapa, tuko na miezi 4 ndio tuko na hapa kwa ole kazi.
Okay. Okay.
Sasa kazi mbalimbali tushafanya kazi mbalimbali, lakini sisi tulikuwa tunatumika kwa agence mbalimbali hapa Kampala, tukajulikana na watu Kongo, wanatumia pesa, tunawanunulia vitu, wanaenda Kongo hivi na hivi. Tuna sisi tukapata ile akili tufungulie na sisi agence ya yetu wenyewe sasa.
Okay, asante sana. Watazamaji wa City Cobra TV, hapa Brother Richard amejieleza about his lifestyle. Sasa nilikuwa nataka nikuulize, eske kuko batu bawili au batatu be ungelitaka kusalimia kule nabo bajisikie kama naona bajali?
Najua niko na watu wengi kwa kempi, niko na watu Kongo, niko na watu nje Ulaya. Naweza salimia ndugu yangu mkuu wake mwana nikomaisha kwa hii kazi ya agence iko Kongo, Papa Emmanuel, yeye ndio tunatumika naye kama miaka 4. Kwa hiyo mambo ya anatuma pesa Kongo, Uganda, ananunua vitu na vitu vinafika salama.
Wow.
Huyo ni mzee wangu, namsalimu sana. Hata nasalimu sister wangu iko Australia, Magi Kisimba. Kwa maana mimi ni jina langu Richard Kisimba. Ndio kwa maana hata na Kiva nina warafiki wengi sana, wote wananijua Richard, kwa maana tunaongea nao kwa simu, hata tunaenda watembelea.
Ndiyo.
Ndio kwa maana ninawasalimu wote.
Sasa Richard, hauna bibi au mtoto? Mbona sikie unasalimia hata girlfriend wako au bibi yako naye ajisikie kama, au kuna wamingi ukisalimia mumoya vinaharibika.
Mimi Bo, mimi niko na bibi na watoto 4.
Wow.
Niko na mke wangu jina lake Fifi Julia. Niko na mtoto wangu wa kwanza jina lake Marie Claire, wa pili Raisa, wa tatu Rayani na wa nne Jordan.
Okay. Okay.
Ndio wote nawasalimu sana.
Okay, asante sana.
Na rafiki yangu Icon.
Icon.
Yeah.
Okay, atasikia. Watazamaji wa City Cobra TV, tungali naendelea mbele papa. Mbele tufike mwisho wa kipindi chetu, tulikuwa tutaka tuye kama ko batu baine au batatu au bawili beongelitaka salimia kule na bajisikie kamemu na bajua au na bajali.
Wa kwanza ndasalimia ni Madame mon épouse, première dame, Mama Rosette Buuni Kamfusheba.
Wow. Ndio.
Niko naye batoto sita. Ma première fille jina yake Gloria Kamfusheba, Audrey Kamfusheba, Emile Kamfusheba, Aurore Kamfusheba, Rita Kamfusheba na Daniela Kamfusheba. Ndio watoto yangu bale. Nasalimia grande sœur yuko Canada, jina yake Claudine Muribashala, jina mimi niko Muribashala. Petit frère yuko naye kule Emmanuel Muribashala. Nawaza ni wale tunaweza salimia mu niveau ya Congo. Akose Goma yote inanifamia mie. Akose Goma yote inanifamia, nawasalimia wa customer wetu wote tunawapenda sana, Papa Christevi, Papa Olekaze na wengine bote bote tunawasalimia wa customer wetu sana. Papa Glodi tunamsalimia naye. Waendelee kutuunga mkono na tuko na grand manager wetu hapa Kampala tunamuita Akon GSM.
Okay.
Akon ule ni grand manager wetu kabisa, anatusupport sana.
Icon. Naye tutakuwa tukamwona mu City Cobra TV within next section.
Yeah, thank you. Tunafurahi sana vraiment. Tunafurahi sana kutukumbuka.
Ndio.
Ni kazi ya mzuri mnafanya kusupport watu, sababu hii kitu mnatafuta kufanya ni mnatusupport déjà.
Ndio.
Mnatutia mwingine hivyo hiyo kama tunafanya hii kazi.
Ndio.
Sababu Mungu awabariki sana.
Amen.